Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Kutoka sura ya ngapi? Ya kwanza, mstari wa 15 mpaka ule wa 21.
Kutoka 1:15 mpaka 21. Kisha mfalme wa Misri akasema
Kisha mfalme wa Misri akasema,
na wazalisha wa Waebrania,
akazungumza na wakunga au wauguzi wanaowazalisha wakina mama wa Kiebrania tu.
mmoja jina lake aliitwa Shifra
Mmoja jina lake aliitwa Shifra.
na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Wa pili aliitwa Pua.
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania
Akasema, mnapowazalisha hao wanawake, yaani mfalme sasa huyo Farao anawapa majukumu. Anawapa majukumu. Endelea.
na kuwaona wakatika kuzaa,
Wanapokuwa katika kuzaa wanawake wa Kiebrania,
ikiwa ni mtoto mwanamume
ikiwa ni mtoto mwanaume basi muweni.
basi muueni,
Hebu sema muweni.
muueni.
Piga kelele sema muweni. Yaani mtu umekaa na mtoto miezi 9 imefika, unazaa tu watu. Endelea.
Bali ikiwa ni mtoto mwanamke
Akiwa mtoto mwanamke na haishi.
na aishi. Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume
Wakawahifadhi hai.
hai. Basi mfalme wa Misri akawaita wale wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri,
Si kama wanawake wa Misri.
kwa kuwa ni hodari hao na huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikiria.
Hawa ni hodari, wanazaa kabla mzalisha hajaja kuwasaidia.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
21 na mwisho.
Ilikuwa kwa sababu wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, akawasimamishia nyumba.
Piga Yesu makofi mazuri. Somo leo ni gumu alafu ni lepesi sana. Kwa mwenye imani atalielewa. Kipindi hiki kilikuwa ni unabii ule ambao anatakiwa azaliwe mtoto anaitwa Musa. Anaitwa nani? Musa. Ukiangalia kipindi cha Musa kinataka kifanane na kipindi cha nani? Cha Yesu wakati anazaliwa. Yesu yeye pia walitangaziwa kuwa baada ya kuzaliwa. Lakini Musa walitangaziwa mama akijifungua tu, akiwa ni mwanaume huwa, akiwa ni mwanamke hacha kuishi. Lakini somo letu Biblia inasema mfalme alipopata taarifa kwamba kuna mtu atazaliwa ambaye atawakomboa Israeli kuwatoa Misri utumwani na waende katika nchi ya ahadi, mfalme Farao akaamrisha. Kwa hiyo inaonekana wanawake wa Kiebrania walikuwa na hospitali yao au walikuwa na sehemu ya leba kujifungulia wao tu, na ndio maana mfalme akawaita wakunga au wazalishaji wa Kiebrania tu. Angeweza kuwaita wakunga wote wa Misri nzima. Kwa hiyo inaonekana Waebrania walikuwa na sehemu yao maalum za kuzalishwa ama kuzalisha. Bwana asifiwe sana. Kwa akawaita wale viongozi wakubwa, Biblia inawataja, inasema mmoja mwanamke, huyu wa kwanza jina lake anaitwa Shati, si ndio? Shifra. Shifra huyu wa kwanza. Maana ya Shifra maana yake ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Neno Shifra maana yake ni mzuri. Na mwanamke wa pili aliitwa Pua. Pua maana yake kinachong'aa, kinachomeremeta. Sasa alipowaita watu wawili Shifra na Pua, mfalme anawapa maelekezo. Inawezekana hata walipoitwa watu walikuwa ni waoga, maana unapoitwa na mfalme ama na kiongozi wa mwisho lazima uogope. Na kiongozi mkuu wa hiyo nchi anapowaita lazima utatetemeka. Alafu kiongozi mkuu anapokuita bwana anatabia kusema unajua na kufahamu sana.
Tunajua anakuwa na details zako. Kwa lazima anapokuita lazima awe na details zako. Kwa akishajua details zako inawezekana hata huyu Shifra na Pua, mfalme aliwaambia, unajua Shifra, mimi nakujua sana. Umesoma hapa, umesoma hapa, uwezo wako ni huu na ni mzoefu. Akamwambia kadhalika na Pua. Kwa walikuwa wanasubiri wanatetemeka wakijua mfalme, na kipindi hicho mfalme Farao ndo mkali hatari. Achana yule Farao aliyempokea Yusufu, huyu mwingine sasa. Kwa walikuwa wakitetemeka. Mfalme akamwambia, sikilizeni, kuanzia leo Myahudi yoyote akizaliwa mtoto wa kiume chinja, ua. Mwebrania yoyote yule. Lakini Mwebrania akizaliwa mtoto wa kike muache na haishi. Walipopewa hizo habari, tikise jirani yako mwambie walipopewa hizo habari. Tikise jirani yako mwambie alizopewa hizo habari. Wale watu Shifra na Pua hawakuweza kumkatalia mfalme mbele ya macho ya watu wengi. Walichofanya wakamwambia mfalme, uishi milele. Neno la mfalme huwa ni sheria. Kama ilivyo neno la rais huwa inakuwa ni sheria. Hawakumkatalia, wakaondoka kimya kimya. Walipoondoka hawakufanya kama vile mfalme alivyoagiza wafanye. Mtu mmoja akapeleka umbea kwa mfalme, bwana mfalme, wale watu kazi uliowapa hawaitendi sawa sawa. Nikapata revelation moja. Nikasema kama mtu anaweza, unabeba mimba, unatunga miezi 7, miezi 8, miezi 9, unajifungua, mtu anamweka mtu mwenye kisu anamchinjilia mbali. Nikajifikiria, kumbe shetani huwa ndio kazi yake. Anapoona umepambana na jambo, umeenda nalo, unafika wakati wa kula matunda, ile jambo linafeli au linaharibika. Wakati wa matunda ndipo shetani huwa anapiga mpaka leo hii. Tikise jirani yako mwambie wakati wa matunda huwa adui anakupiga. Mtikise jirani, hata kama amesinzia, mtikise mkononi jirani yako. Usimruhusu jirani yako asinzie, mtikise. Jesus power. Yaani wakati wa matunda, yaani wakati umepambana, umesoma, umesoma, unafika wakati uingie kwenye ajira yako, unakaa ajira, unapata mwezi mmoja, miezi miwili, unaambiwa kazi hauna. Kwa shetani huwa anawekwa kipindi ambacho anataka ule mema, ndipo ambapo adui anakuja anaharibu. Biblia inasema Farao aliweka hawa wauguzi, aliwapa oda kwamba mtoto akizaliwa muweni kabla hajatoka duniani. Maana yake anataka kufanya abane pua, si ndio? Kauli kabana pua kafie, ili waseme wakati anazaa mtoto alitoka vibaya, wakati anazaa mtoto alikunywa maji, wakati anazaliwa sababu ABCD zitokee, ili ionekane Farao kuua, bali ni nani? Ni wakina mama wenyewe. Niko na mtu aliko peke yake. Sema amen kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Ili ionekane ni mama mwenyewe. Biblia inasema wakati wanafanya hayo, kumbe Mungu aliwakusudia wale wakunga, aliwaambia msiue. Maana yake wao, Biblia haisemi kama hao wakunga waliongea na Mungu. Mwambie jirani, wakunga hawakuongea na Mungu, ila walikuwa wacha Mungu. Wakunga wanaambiwa waue, wanapewa oda. Wao walipokuwa wakienda wanawazalisha watoto vizuri hata waue. Mfalme akapata habari kwamba yule mtu uliyompa kazi Shifra na Pua hawaui watoto. Mfalme akawaita mara ya pili, akamwambia, kwa nini nyinyi watoto wanazaliwa? Wakasema, mfalme, wanawake wa Kiebrania wana nguvu. Unapokuwa unataka kuwazalisha tu, ukiwasogelea wanakuwa tayari wamejifungua. Naongea na watu ambao niko peke yangu. Anaposema Ebrania, maana yote anayemwamini Mungu huyo ni Mwebrania. Yoyote anayemwamini Kristo yeye ni Mwebrania, maana lazima kuzaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata kama kuna maadui wametengenezwa ili kabla usifurahie matunda yako, hayo matunda yako utaenda kuyala katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hautaharibika. Nasema gari itaharibika, lakini wewe hutaharibika. Nasema vitu vitaharibika, lakini wewe hautaharibikiwa. Wewe hautaumia katika jina la Yesu. Wala hiyo mauti haitakupa. Ananichukia. Sio kama zamani. Anakutafutia sababu ambazo hazina mikono wala miguu. Leo natuma damu ya Yesu iende kwa bosi katika jina la Yesu. Natuma damu ya Yesu iende kwa bosi wako katika jina la Yesu. Nasema damu ya Yesu iende. Kuna wengine anatuma pepo kuwazuia hata wateja wasikujie. Unafanya biashara, watu wa pepo na waingia wanakusahau, hawakukumbuki. Hawakukumbuki. Ukisoma Biblia kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kuna wachawi walitumia uchawi. Kazi yao ule uchawi unaenda kumfanya mtu aliyeamini Mungu baadaye hasimwamini Mungu. Yaani mtu unaokoka au unaweza kumpenda ibada, unahudhuria kwenye maombi na hujaokoka, unashangaa baadaye inakuingia roho ya kutokuja kanisani. Huo ni uchawi ambao upo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Watu watumia uchawi ili kuharibia maisha yao. Lakini baada ya maombi ya Paulo mtume, Biblia inasema ule uchawi ukamwacha yule mtu, yule mtu akawa salama. Kila uchawi waliotumia bosi zako, kila